Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba nuru, akatenga mchana na usiku, bahari na ardhi inayootesha mimea na kadhalika. Bila shaka eneo hili linalopatikana Semtema mkoani Iringa nalo ni orodha ya maeneo adhimu yaliyoumbwa na Bwana Mungu, isipokuwa dhambi tu zimeathiri asili ya maeneo haya. Lakini hata hivyo bado tunalo jambo la kujifunza katika vitu hivi ambavyo licha ya kuwa vimeathiriwa na dhambi, lakini bado yako mengi ambayo tunaweza kujifunza na kumwona Mungu. Leo kwa hakika ninakuletea picha ya asili ya vivutio vinavyopatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome Iringa. Kanisa hili lipo mlimani hapa. Hapa ndipo watu wengi huja na kumwabudu Mungu wao. Yapo mengi ya kuvutia, kuna kijani kibichi, miti pamoja na maua. Upepo mwanana unaovuma juu ya mlima ni tofauti na ule upepo unaovuma chini ya mlima, maana kwanza ni safi, tena hauna mchanganyiko mkubwa wa hewa chafu. Kuna miamba mikubwa na mawe yaliyojipanga vizuri ambayo yalisukumwa na kupangwa vizuri mara baada ya gharika. Hakika tunamuona Mungu katika viumbe vya asili katika eneo hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome hapa Semtema Iringa. Licha ya ibada ya pamoja, pia watu wengi wanafanya ibada na maombi. Kuna watu wanafanya ibada ya maombi binafsi katika viunga asili vinavyopatikana katika kanisa hili la Ngome. Maeneo mazuri ya kufanyia mijadala mbalimbali na kupumzika. Kuna viumbe vya asili vinavyovutia sana. Ungana nasi kila siku ya Sabato tumwabudu Mungu wetu. Lakini njoo miguuni pa Yesu muda wowote mahali hapa, maana ni ngome, yaani mahali pa kimbilio. Njoo kila siku, karibu kila saa, karibu kila dakika, karibu kila wakati, karibu miguuni pa Yesu.